Naam, karibu katika kipindi chako cha Sports News, Sport Leo, kipindi kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo nitakuwa niko na wachambuzi wangu wawili ambaye ni Michael pamoja na Mashaka. Sakata zima tunaloenda kuzungumzia hii leo ni kuhusiana na Mayele. Unajua bwana Mayele amekuwa ametrend sana mtandaoni huku na huku akizungumzia kuhusiana na issue ambayo yeye anadai binafsi kwamba anatupiwa majini na viongozi, ni issue ambayo sidhani kama kuna mtu alifahamu hilo swala. Sasa tuungane na wachambuzi ili tuende kufahamu wao wana mtazamo gani katika masuala ya kisoka kuhusiana na issue hii ya Mayele. Tukianza na Michael. Michael, unatazamaje kuhusiana na sakata hili la Mayele mtandaoni? Nadhani umefuatilia.
Ya, hilo nimefuatilia kweli. Lakini Fiston kama yeye kiuhalisia ni mshambuliaji mzuri sana ambaye amefanikiwa kuledi katika wenzetu wa Tanzania hapa. Ya, amekuwa na takwimu nzuri sana na bora sana katika wenzetu. Ya, kwa hii sakata ambayo inaendelea hapa tunasema kwamba ni kujivika mabomu Mayele, kwa sababu wakati kwa hapa hamna mtu ambaye aelewi kwamba mashabiki wa Young Africa, mashabiki wa mpira Tanzania walikuwa jinsi gani wanavyomwadmire Fiston Mayele. Wamuimba sana tena sana. Lakini kwa sasa ambapo tunacho trend, yeye mwenyewe Mayele ni style yake jinsi alivyo. Yes, mimi kifupi ninaweza nikafananisha Mayele na alipokuwa Peter ule mwingi huyu ambaye ni raia wa Nigeria akacheza West Bromwich Albion. Ni washambuliaji ambao hawakai sehemu moja hapo kwa uwanjani, kushoto kulia, kushoto kulia, katikati wanacheza mpira. Kwa hili sakata ambayo inaendelea kwa sasa katika mtandao wa kijamii kwamba Mayele kwamba wanamtupia majini viongozi, mashabiki wanamprovoke. Sidhani kama ina uhalisia ndani yake, ni yeye kushindwa kuweza kuonyesha performance yake ambayo kwa sasa hivi kwa Piramidi ambapo alienda kwa hela nyingi sana kutoka ndani ya Africans. Sio jambo la kwanza Mayele kusema kwamba kuna kitu ambacho kinamshutumu juu ya career yake. Ya tumeona hata wakati Piramidi inajiandaa kucheza na Mamelodi Sundowns, Mayele alisema kwamba amezuiwa kuingia Afrika Kusini na kiuhalisia sio sahihi. Na mpaka akasema kwamba watakutana wapi? Watakutana Misri katika mechi ya marudiano, lakini bado wakafungwa. Kwa Mayele atulize akili, mchezaji mzuri, acheze mpira na mafanikio huja kwa sababu yeye ndo alisababisha watu wakamuimba. Na pia yeye pia atasababisha pia watu wamuimbe tena kwa sababu ni mpira miguu. Form inakuja na kupotea. Wao wanakuambia yes, ni form ni temporary lakini class ni permanent. Kwa hiyo naomba apambane, arudishe uwezo wake ili sisi mashabiki wetu tulikuwa tunamuunga mkono, sisi wachambuzi wetu tunaona kwamba huyu ni king kweli kweli, mshambuliaji hatari kwa kutoka Tanzania, aweze kuonyesha uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo atulize akili, acheze mpira.
Naam. Sasa Mashaka, ndugu yangu, tukija kwa upande wako, unadhani ni mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu sahihi kwa wachezaji au kwa watu maarufu kutoa yao ya moyoni? Kwa sababu ukija kuprefer nyuma hapo, inaonekana chanzo cha Mayele kuja kusema yote haya ni baada ya kuwa anashutumiwa na baadhi ya mashabiki kwamba hapati namba katika timu yake ya taifa. Unadhani mitandao ya kijamii ni eneo sahihi kwa wachezaji au hata watu maarufu kutoa ya kwa moyoni?
Well, social media kwamba kila mtu ni platform ambayo anaweza kutumia kwa namna vile ambayo yeye anaona inafaa. Kikubwa tu usivunje sheria za nchi na maadili kwa ujumla. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwa ujumla ni kitu ambacho mtu anaweza kutumia kwa namna ambayo yeye binafsi anaona inafaa, lakini pia kama ilivyosemekana kwamba ni ya kijamii, na maana kila mtu anaweza kuona kile ambacho wewe unafanya, wewe unaposti. Kwa hiyo watu popular kama hawa, watu maarufu, watu mashuhuri wanaweza kutumia platform hizo za mitandao ya kijamii ili kuweza kuonyesha nini ambacho wanafanya kwenye mazingira hayo. Wapo wengine ambao huwa hawapendelei kuweka maisha yao halisi kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wanatumia kama njia ya kujibrand. Kwa hiyo mchezaji kama Fiston Kalala Mayele ameweza hakuna media maalum ambayo yeye ameweza kwenda kusema haya ambayo amesema, lakini tumeweza kuona kupitia mitandao ya kijamii. Lakini yeye kama ni professional player ambaye amehudumu Yanga kwa mafanikio makubwa, kwa sababu huwezi kutaja mafanikio ya Yanga ya misimu miwili iliyopita bila kuinclude uwepo wa Fiston Mayele. Kwa hiyo yeye kama ana uweledi huo na anatambua kwamba ni nafasi yake ni ipi, sidhani kama ilikuwa ni njia sahihi ya yeye kuweza kusema hiki ambacho ameweza kukisema mitandaoni. Naweza kwa mimi binafsi naweza nisiamini kwenye hiki anachokisema, lakini yeye ameweza kusema kwa sababu yeye ndo anakumbwa na hizo kadhia. Kwa hiyo Kwa kiweledi, kwa professionalism, kwa namna moja au nyingine Mayele ameweza kuyumba, kwa sababu huwezi kutoa shutuma kama hizi sehemu ambayo umetoka, ilhali bado wewe unaweza kucheza na bado unacheza mpira wa miguu, kwa sababu kule alipo sidhani kama ndio inaweza tukasema kwamba Pyramids ndio kikomo chake, au pindi alipofika Yanga kwamba kila mtu alipofika alijua kwamba Fiston Mayele amekuja hapa atamalizia mpira hapa, ni kitu ambacho hakiwezekana. Amecheza mpira kwa nafasi yake, kwa muda wake, amemaliza akaondoka kupisha fursa kwa watu wengine, lakini pia naye ameenda kwenda kupata changamoto sehemu nyingine na kwenda kupata ukomavu zaidi. Ameenda Pyramids, bahati nzuri au mbaya, tunaona kule kwa nafasi imeweka vigumu, na sio kitu ambacho ni cha kushangaza sana, kwa sababu mifano ni mingi ambayo inayohusisha wachezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kushindwa kudeliver kile ambacho walikuwa nacho sehemu maeneo ambayo yametoka. Kwa hiyo yeye kama Mayele na inavyofahamika kuitwa King Mayele sio swala dogo, ni vitu unapewa jina zuri au baya kulingana na kile kitu ambacho wewe unaonesha na unafanya. Kwa hiyo mpaka kwa ufalme aliopata akiwa Yanga ni yeye mwenyewe ametengeneza kushirikiana na benchi la ufundi na mwalimu husika pamoja na wachezaji wenzake, ameweza kuonyesha kitu kwa mafanikio makubwa akiwa na Yanga. Kwa hiyo saizi yuko kaskazini, yuko Egypt, ni sehemu ambayo kuna ushindani mkubwa na mazingira mapya kwa yeye kufanya kazi. Kwa hiyo kama ni ushauri basi apambane kwenye kile ambacho yeye huwa anakifanya. Hizi shutuma za mtandaoni hapa na vile ili kwa namna moja nyingine hazina tija, kwa sababu sehemu ambayo yeye anaizungumzia tayari ameshatoka. Sababu kama umeshatoka Yanga, ina maana uko sehemu nyingine, focus na eneo ambalo unafanyia kazi hivi sasa. Kwa hiyo Pyramids ndio sehemu ambayo yeye anatakiwa kujiuliza kwamba nini afanye, nini asifanye, ili kurejesha kile ambacho watu wengi kile ambacho Pyramids wenyewe wamefanya wa msajili, kwa sababu endapo asingekuwa na misimu mizuri ambayo amepita pale Yanga, sidhani hata Pyramids wangevutiwa kuweza kumsajili. Kwa hiyo kama umemuona kwamba ana ubora huo, na yeye binafsi anatakiwa kujifikiria kwamba walimsajili nikiwa bora, basi itabidi ni kazi hapa hapa pale nilipokuwa nimeonyesha mwanzo, basi niweze kufanya zaidi ya pale ili niweze kurejesha matumaini na imani yake kiwanjani.
Okay. Sasa alitangaza Mayele kwamba atakuwa Instagram live kwa siku ya jana, lakini mpaka leo hajaingia live, maybe kwa sababu ya watu wamekuwa wakimwomba asifanye hivyo. Baadhi ya watu wakubwa tumeona Haji Manara akimwomba asifanye hivyo, Mrisho Ngassa amemwomba asifanye hivyo. Na ukija katika peji yake ya Instagram pia mpaka leo hii Mayele bado hajafuta posti yeyote ile ambayo alipokuwa Yanga. Labda tungesema kwamba alikuwa anatutikisa kidogo au labda ilikuwa ni vipi vipi hapo Michael?
Kiuhalisia Mayele maybe kwa upande wake anahisi alikuwa ni sahihi kwamba kuonyesha kile ambacho kilikuwa kinamsibu nyuma ya pazia wakati kwa Yanga, lakini sidhani kwamba kweli uongozi wa Yanga, Engineer Hersi no, pamoja na benchi la ufundi na wengi mashabiki kwamba wanafanya kitu kama hiko. Sidhani kama ni sahihi, kwa sababu kwanza wamemsajili wakamwongezea mkataba na pia wakamuuza. Kama alikuwa hawana mpango kwamba hawamtaki, kwamba hawataki mafanikio yake, hata wasingeweza kufanikiwa kufanya kumpeleka Pyramid. Yeye kusema kwamba atatoa yaliyoko moyoni katika Insta story yake, obviously maybe ni tunasema ni defense mechanism, kwamba kwa kile ambacho mashabiki walikuwa wanamshutumu kwamba kule Kongo hachezi, hapati nafasi, haanzi, ndio maana kama kuja kwa njia hiyo hapo, hiyo inaweza kuwa ni sahihi, lakini kiuhalisia hakuwa sahihi kabisa kuweza kuzungumzia hivyo, maana yeye bado ni mchezaji, bado kabisa ni mchezaji, anaweza akacheza tu. Kuna mifano kwa mingi, kwa mfano Clatous Chota Chama wa Simba yule Miquissone walitoka Simba wakaenda kwa Uarabuni na pia bado amerudi wapi Simba, tena amerudi kifalme kabisa. Kwa hata Mayele pia atulize akili, ajue kwamba Yanga ndio timu ambayo ilimfanya mpaka Pyramid akamuona. Kwa huwezi kutukana kambi ngali bado na unajua kwamba atarudi kwa kambi, kwa sababu yeye ni mchezaji wa mpira, huwezi kujua kesho itakuwaje. Kwa asingeweza kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea Yanga nyuma pasi, hata kama kipo basi angetafuta njia sahihi kwamba kwa face viongozi ili wa mashabiki wasijue nini kifanye kinachoendelea, kwa sababu mpira wa miguu na hasa hizi social media zina provoke sana vitu. Kwa hiyo kuna kidogo tu hivi, lakini kuna upinzani Simba na Yanga tunavyojua hivi. Kwa hiyo labda ameongea kwa manufaa yake binafsi na kiasi ashachukua kwamba Yanga wana majini, Yanga wanafanyaje kutoa na Fiston kama Mayele. Kwa alipaswa yeye kama professional Atulize akili, najua kwamba hii ni taasisi kama taasisi nyingine, unaweza kufanya kazi leo ukaondoka tena karudi. Kwa hiyo Mayele, tunaona wachezaji wengi sana duniani, wengi mno, kwamba wametoka timu zao mama, baadaye wakarudi, wakaondoka, baadaye wakarudi. Kwa hiyo anapaswa kujua kwamba Yanga ndio ilimtengenezea jina mpaka akaenda Piramidi akamuona na akamsajili. Isiyo kwa ni Yanga, labda Mayele mpaka leo labda alikuwa Kongo bado anafanya anaacha ligi za ndani. Kwa cha msingi ajue kwamba nini atakufanya. Hii Instagram, sijui WhatsApp nini ni ziko nje kabisa na professional yake. Acheze mpira, ni mcheza mpira miguu. Acheze mpira, uwezo upo, aonyeshe vipaji, sio kushutumu kwamba sio Yanga mashabiki na kadhalika. Hiyo sio njia sahihi aliyotumia. Alipaswa kama kuna tatizo afesi viongozi nyuma ya kwamba barua zipo au aitishe mkutano au afesi viongozi. Ya kusema kwamba Instagram, kwa sababu Instagram tunaona kwamba ni mtandao ambao watu wanatumia kuweza, ni mtandao kwamba tunasema mtandao wa kimbea kwanza. Uweze kutumia ukasema kwamba unafikisha sehemu sahihi vitu vyako. Kwa hiyo Mayele njia aliyotumia sio sahihi. Yeye mimi bado niko pale pale tu. Focus kwa kile ambacho nakiamini. Yeye bado ni mchezaji mpira mzuri sana, mwenyewe na muadima sana Fiston kama Mayele. Mmoja wa sababu hatari sana kwa kutokea katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo afanye jitihada, acheze mpira na atarudi katika ubora wake kama alikuwa mwanzoni.
Okay. Sasa tukirejea kwa Mashaka, tumekuwa na mashabiki tofauti tofauti wenye mtazamo hasi na wenye mtazamo chanya, na baadhi katika peji ya Fiston Mayele kuna baadhi wamekuwa wakimsifia na kuna baadhi pia wamekuwa wakimponda kulingana na hili, na ukiangalia followers wengi wa Mayele ni wametoka Tanzania. Sasa wewe kama mzoefu kwenye masuala ya kisoka, je, hili unalitazamaje kwa mashabiki au labda una nini cha kuambia mashabiki? Kwa sababu mashabiki sasa hivi tumekuwa kuna pande mbili, kuna mashabiki ambao watakupenda, hasa mashabiki watakaokupenda mara nyingi sana huwa wanatoka timu pinzani na ile ambayo inaonekana inakufanya mambo mabaya kwa sasa, au mashabiki watakaokuchukia pia ni wale mashabiki ambao unawasema vibaya katika timu yao. Wewe hili unalitazamaje kwenye issue ya mashabiki?
Umezungumzia shabiki hapa.
Ya.
Shabiki yani labda kipindi hiki ambacho nadhani watu wameendelea kuelimika kwa namna moja au nyingine, ndio unaweza kusema mashabiki wamepata ukomavu wa namna fulani wa kuelewa na kung'amua mambo. Lakini ukimzungumzia shabiki kama shabiki, hususan wa hizi timu mbili za hapa Tanzania kubwa, Simba na Yanga, kumzuia shabiki wa Simba kuzungumza vibaya kuhusu ishu ya Yanga ni swala ambalo kidogo lina ugumu, sio kidogo, yani lina ugumu sana.
Lina ugumu ndani yake. Ndio.
Yani leo hii mtu anamtazama Pacome Zouzoua pale na uwezo wake wote wa mpira wa mguu ambao anaweza kuonesha, lakini ukienda kumwambia Pacome Zouzoua kwa sasa ni miongoni mwa viungo bora Tanzania, anakwambia hakuna iko kitu kama hicho. Huo unaongea uongo, yeye na interest zake, kwa sababu yeye anajua kilicho bora pekee kinapatikana ndani ya timu yake.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye issue kama hiyo nadhani shabiki kumzuia kuzungumza vibaya kuhusu Mayele, hususan shabiki wa Simba, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani hakiwezekani kwa kiasi kikubwa hakiwezi kuwezekana, kwa sababu wapo wanaoelewa kwamba huenda wapo watakao support kwamba yes, Fiston ameteleza kwa hicho anachokiongea, ameteleza yeye kama mchezaji, hasa mchezaji mkubwa ambaye anaweza kuhudumu katika ligi yetu. Kwa hiyo endapo shabiki atakuwa na uelewa huu na mashabiki wengine ambao wanawazunguka wakawa na uelewa huu, basi ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba mashabiki wa Yanga ambao wanamwona Mayele amekosea, wapo na baadhi ya wengine wa Simba wataona Mayele amekosea, lakini kwa namna moja au nyingine hapo huwezi kuzuia mashabiki wale lialia wa timu ya hususan wa timu tofauti na ile ambayo inataja. Mfano shabiki lialia wa Simba leo hii uweze kumwambia Mayele anachokiongea ni cha uongo au kitu ambacho hakipo. Yeye anaona kwa kuwa imezungumzwa Yanga kwamba kuna vitu fulani vya hofu, yeye atasema moja kwa moja hivyo vitu vipi, na kweli ajenda imesetiwa sasa hivi. Story ni hiyo kwamba ukiangalia mechi za Simba au na Yanga au shabiki wote wa Simba na Yanga ameposti mtandaoni, anakwambia tu timu ya majini, mashetani, hivi.
Majini, mashabiki wa majini.
Kwa hiyo kila kitu kitakachotokea kwamba wanahusianisha na kile ambacho hataki kujua kwamba kuna ukweli kiasi gani, kwa sababu shabiki hana hiyo professional ya kutambua kwamba kipi ni kipi na kipi aweze kupima ili ajue kubalance kati ya hiki na hiki, kipi kitangulie, kipi kianze, au kweli ni hana huo muda. Yeye anajua tu kwamba chochote kitakachotokea Ndio hicho na anachokisikia, na kwa kuwa amekiongea mwenyewe Fiston Mayele hapa, huwezi kumueleza chochote shabiki, hususan shabiki wa Simba, kwa sababu zingekuwa story tu zinazungumza bwana, imeripotiwa kwamba Mayele ameongea kitu hiki, lakini aliyezungumza ni yeye mwenyewe kwamba kuna scenario hizi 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 zinamtokea akihusisha timu yake ya zamani.
Tunaondoka nacho hiko.
Kwa hiyo shabiki wa Simba hapa anatumia window hiyo hiyo kupiga pale pale ambapo yeye alikuwa anapataka, hajali kwa haangalii timu yake na mwenendo gani kwenye ligi, labda angalii inapata matokeo gani na struggle vipi kwenye mchezo yake. Yeye anarudi huku ambapo kuna zungumza vibaya. Kwa hiyo anazungumza, palipozungumza vibaya, yeye anashika nyundo anapiga hapo hapo na maisha yanaendelea. Kwa hiyo shabiki kuweza kumzuia moja kwa moja ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu yeye anajua kilicho bora kinapatikana kwake, vibaya kipo upande mwingine. Ndio maana muda mwingi shabiki anahitaji matokeo chanya ya mpira wa miguu kuliko kufungwa. Kufungwa ziziliwe stori za timu nyingine. Anajua kuna matokeo matatu, anaenda uwanjani anajua kabisa kuna matokeo matatu, lakini anajua timu yake always inatakiwa kushinda, kushinda, kushinda. Kwa hiyo zinapotokea scenario mbaya kama hizi, hasa zinahusisha timu pinzani, lazima awe upande wa timu au upande ule mwingine ambao yeye anataka kule kupigia kule, kwa sababu shabiki wa Simba kipindi Fiston Mayele yupo Tanzania, sidhani kuna shabiki wa Simba ambaye alikuwa anafurahia uwepo wa Mayele, kwa sababu akiwa viwanjani anajua tu ni matokeo Yanga anaweza kupata jamaa muda wote saa yoyote. Lakini leo hii shabiki wa Simba kuungana na Mayele kuzungumza kwamba Yanga kuna madini, yupo kwa Mayele, huyo ndio shabiki.
Naam, na tukiungana na Michael. Michael, kwa mtazamo wa kisoka unahisi Mayele ikitokea akarejea tena Tanzania, ni timu gani itakuwa rahisi kwake kuungana nayo?
Yeye bado ni mcheza mpira.
Ndio.
Bado anacheza mpira. Kuongea maneno kwamba hivi na hivi ama aliongea kwamba kwa timu ya Yanga viongozi wanatoa ajenda, hayo ni maneno tu. Hata leo kwa mfano Mayele kama kurudi Yanga, bado mashabiki watampokea tena kwa shangwe kubwa sana. Kwa sababu mashabiki ni watu ambao siku zote wapo sehemu ambayo ya furaha.
Yeah.
Kama ndugu yangu Mashaka kuzungumza hapa, mchambuzi mwenzangu hapa, kwamba mashabiki wanataka kwa sema ni ya furaha tu. Kwa kama yeye karudi Tanzania, obvious mashabiki wa Yanga watakwambia je, Mayele aende Simba au aje Yanga? Watakwambia aje wapi?
Aje Yanga.
Kwa sababu gani? Wanaamini akienda Simba atakuwa maamuzi ya pili yake.
Yeah.
Kwamba kwanza akawashutumu kwamba mnasema jina, pili tena aacha kwa timu ambayo mpinzani wake.
Katushtumu. Ni mpinzani wake.
Yaani bora wewe tutukane haje kwetu. Umetukana si njoo tutakusamehe. Unaweza fanya ndio mpira ulipo. Kwa timu yote Tanzania, kwa Simba, Yanga, Azam ambayo inaweza kumafford Mayele, basi ni mchezaji mmoja ni mzuri sana, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Naweza kutoa mfano mmoja. Mayele ni center forward ambaye mchezaji ambaye anaweza kucheza sehemu zote za mbele pale, katikati, kushoto, kulia. Kwa hiyo timu yote duniani kumpata striker wa design hiyo, hakuna timu ambayo itakataa. Kwa hiyo ni kigezo na mfumo tu. Je, wanafikia kile ambacho Mayele anakihitaji? Kama watafikia timu kwamba Yanga kweli je, wanamtaka Mayele pia? Unajua kuna timu kumhitaji mtu na mtu kuhitaji timu, si ndio?
Yeah.
Na je, unaweza kumafford? Si ndio? Kwa hata KMC anaweza kumhitaji Mayele lakini haiwezi kumafford. Mayele hawezi kubia faida na KMC pia. Kwa hizi Simba, Yanga na Azam, hizi timu tatu za Tanzania hizi, hakuna timu ambayo haihitaji kuwa na Fiston kama Mayele kwa sasa. Hiyo haiwezi kuwepo. Kwa sababu naona kwamba kwa mfano Simba sasa hivi wana wale washambuliaji wameleta sasa hivi. Yanga tumeona kina Gwede, Gwede hajafika hata robo aliyokuwa nao Mayele, hata chembe uwezo wa Mayele kwa nao. Kwa sababu Mayele kafika tu Yanga ameonyesha uwezo.
Yeah.
Kwa hata Yanga sasa kwamba je, Mayele arudi, hata kama kawaambia sikawashutumu kwamba kuna matatizo hapo. Leo anaomba Mayele arudi Yanga. Mashabiki wote wa Yanga watafanyaje? Watafurahia na yote ambayo wafanya Mayele watafanyaje? Watasahau. Kwa sababu gani? Ndio mshabiki alipo. Mshabiki yupo kwa ajili ya kufurahi tu. Ama huzuni mshabiki yule ateke kabisa. Kwa kama yeye arudi Yanga, basi mashabiki wa Yanga haya yote wao watafanyaje?
Wataisha.
Utasikia bwana huyu Mayele si ndio tumpa majina aturushie. So watu tutamrudisha kwa mashabiki ndio walipo. Hata akienda Simba lazima Yanga wataumia tu. Licha ya kufanya kushutumu timu yao. Kwa hiyo timu ambayo inaweza kumafford Mayele, imsajili kama anaweza kurudi Tanzania. Kwa sababu gani? Ni mchezaji mzuri na striker mzuri na bado ana uwezo wa kucheza katika ligi ya Tanzania, kwa sababu bado toka kaondoka hakuna striker ambaye kafikia uwezo wake hata nusu tu wa Fiston Kalala Mayele. Kwa naona timu yote Tanzania inaweza kumafford ifanye vizuri, mchukue mambo yaendelee. Kama kule ana Misri kashindwa kuperform vizuri, arudi nyumbani acheze mpira. Hivyo kwa kama Chama ama ameshindwa kule Berkane, karudi Simba ka perform, Miquissone katoka kule Egypt, yani Al Ahly sasa hivi arudi Simba na uwezo at least hajaanza vile alivyokuwa tunatarajia, lakini taratibu anafanya anaanza kurudi kwenye njia, unaona.
Yeah.
Kwa Mayele pia asione kwamba kwenda Pyramid ndio mwisho wa maisha yake. Wachezaji wengi wanaondoka warudi. Kwa kama anaona kwamba Simba, Yanga, Azam kwa timu ambayo inaweza kumafford mahitaji yake, kumafford kila kitu, aenda akatumikia. Hakuna timu ambayo itakuwa na Fiston Kalala Mayele. Ni striker wa daraja la juu kabisa kwa ligi zetu za ndani ya Afrika. Kwa kumbuka kwamba huyu nani ni mfungaji bora wa mchezo wa shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mchezaji mzuri, kama timu yote itampata itakuwa imepata striker mzuri.
Naam, na hayo ndio yalikuwa maoni ya wachambuzi wangu ambao wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya swala la Mayele kutrendi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya kutupiana majini. Hiyo ni issue ambayo imekuwa ikitrendi sana huku na huku, sio TikTok, sio Instagram, sio Twitter, sio Facebook, yani kila kona ya mitandao ya kijamii wamekuwa wakilizungumzia sana hili swala. Nadhani umepata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wachambuzi wangu, japo wameelezea kidogo kwa namna wanavyoelewa kuhusiana na maisha ya soka au maisha ya mchezaji wa mpira wa miguu katika mitandao ya kijamii, nini anatakiwa kufanya na nini anatakiwa asifanye ili kuendelea kuwa na career yake nzuri katika soka. Ulikuwa nami mtangazaji wako na mwendeshaji wa kipindi hiki Peter Prosper Jeremia. Katika mitandao ya kijamii napatikana kama chumvi_thesun katika Instagram, Facebook pia napatikana kama chumvi_thesun. YouTube tunapatikana kama Chumvi Updates, Twitter tunapatikana kama chumvi_thesun. Labda kwa kumalizia, kwa Michael, mitandao ya kijamii, labda jina ambalo unatumia kwa mtazamaji aweze kupata madini ya kisoka.
Yes, sana sana vitu vyangu vya kimichezo sana huwa naweka Instagram, napeleka kwa jina la Michael Mrutu. Yes, ukisearch hivyo unaona vitu pale, kuna uchambuzi ndoti kabisa mpira kumewekwa kule, mechi mbalimbali, wachezaji mbalimbali umeweza kuzungumziwa kule, na hata sakata la Mayele pia unaweza kulikuta kule.
Naam, na tukimalizia kwako Mashaka. Yeah.
Twitter na Instagram ni Lugoma_7, Lugoma_7. Facebook ni Mashaka Lugoma.
Okay. Naam, hao ndio walikuwa wachambuzi wangu kwa siku hii ya leo. Tukutane tena siku nyingine na muda mwingine kama huu. Au chaki nikutagi.